Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba unakunywa bia. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya uhalisia, lakini pia na mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya kiroho. Pindi ambapo unaota ndoto ya kwamba unakunywa bia, inatakiwa uweze kuangalia katika maisha yako halisia. Kama umeota ndoto hii ya kwamba unakunywa bia alafu bado uko na furaha, hii ni ishara njema ya kwamba ni mtu ambaye utapata wakati mzuri na muda mzuri zaidi wa kuweza kufanya kazi ama kuweza kutengeneza mazingira yako ya kazi kuweza kuwa vizuri zaidi. Ni jambo ambalo ni zuri, ni kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu pindi ambapo kazi zinakwenda vizuri, basi ni hakika mambo mengi yanakwenda sawa. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kufahamu ya kwamba bia hapo imetumika kama ishara ya kuweza kuonyesha jambo ama kitu ambacho kinaweza kikawepo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba kwenye maisha yako halisia pia wewe ni mnywaji pombe mzuri basi mambo yatakaa vizuri kama hivyo. Hapana, hiyo ni kutahadharishe mapema. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa mengi ambayo yanakuhamasisha katika mfumo wa maisha yako, jambo ambalo ni zuri, lakini pia ni kitu ambacho ni kikubwa pindi ambapo unapata hamasa katika maisha halisia, lakini pia unakuwa ukifanya mengi katika hali ya mafanikio, katika hali ya kuweza kuendeleza vile vitu ambavyo vipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, ni kitu na ambacho ni kizuri, na hii ni kwa sababu hamasa ipo katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa umtangulize Mungu katika kila jambo ambalo unalifanya, lakini pia utambue ni ipi nafasi yako katika mfumo wa maisha yako, majukumu yako ni yapi, kazi yako ni ipi, kisha vizingatie. Hivi ni vitu ambavyo vitakufanya basi uzidi kupiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye utapata nafasi ya kuweza kukutana na watu tofauti, kuunganikana na ndugu, jamaa, marafiki ambao wapo kwenye jamii. Ni jambo ambalo ni kubwa zaidi, ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Kubwa inachotakiwa basi mtangulize Mungu katika yote, lakini pia fanya yale yote ambayo yanaweza yakawa ni yenye kuipendeza jamii husika ambayo kimsingi unaishi nayo. Hichi ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha kwa namna moja ama nyingine kuweza kusonga mbele na kuweza kupiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya tahadhari ya kwamba inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajiongoza vyema katika matamanio yako, hasa zaidi swala zima la yale ambayo unahitaji kuweza kuyafanya. Inaweza ikawa ni malengo ama ni plani fulani, basi hakikisha ya kwamba hivi vitu uweze kujikontrol navyo, ama hakikisha ya kwamba unatengeneza mazingira ya kwamba ndoto ambazo unazo ama malengo ambayo unayo basi yanatimia kwa wakati mwafaka na kwa muda ambao unakuwa ni sahihi. Hichi ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, ni jambo ambalo litakuwa ni la kipekee zaidi, kwa sababu malengo yanapotimia basi hakika kuna kitu ambacho unakuwa unakiona mbele yako, hasa zaidi chenye kukuimarisha katika maisha yako ya kila siku. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba unaweza ukapoteza nafasi fulani ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako usipokuwa makini. Kwa hiyo umakini inatakiwa uweze kuwepo, na hichi ni kitu ambacho kitakutengenezea nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa zaidi na kuweza kuendelea katika yale ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kumtanguliza Mungu katika mfumo wa maisha yako, basi mengi yanaweza yakaonekana na vingi basi vinaweza vikafanikiwa kwa ukubwa, na hatua unaweza ukaziona katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa na kitu ambacho ni cha kipekee sana.